Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kutafuta mahala pengine. Zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia hapo chini pia kwenye upande wa comments, unasikiliza kutoka nchi gani? Nami baadaye nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu huko uliko. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba na Yanga hususan wanapokuweza kukutana kwenye dabi kubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga ikiweza kuwakutanisha vigogo wakubwa kutoka nchini Tanzania. Wengine wanapenda kuwaita mahasimu, lakini sio mahasimu, hawa ni watani wa jadi linapokuja kwenye swala la soka. Kila mmoja amekuwa akiweza kumtambia mwenzake, lakini matokeo unaweza kuyaona wanapokutana uwanjani. Sasa unafahamu Julai 3 ndio ilikuwa ni siku maalum kabisa, special kabisa iliyoandaliwa kuweza kumtambua nani atakuwa ni mshindi wa siku hiyo, na huo mchezo ulikuwa ni wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Da Young African aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo aliweza kulipata kupitia mchezaji wake, anazungumzia Zawadi Mauya. Sasa unafahamu kwenye dabi huwa kuna vitu vingi ambazo vinatokea, hususan wanapoweza kukutana watu ambao ni washindani. Maamuzi ya refari ndio ataweza kutegemea namna mchezo huo utakavyokuwa ni bora. Sasa kuna matukio ambayo yameweza kutokea siku hiyo ya mchezo huo kwenye uwanja, nazungumzia ndani ya uwanja, ambapo tukio la kwanza ni mchezaji wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Dickson Job, kuweza kushika mpira ndani ya box na refa akaweza kuifunika na akaendelea na mishe zingine kama vile hajaona. Sasa kitendo hicho kimeweza kutafsiriwa kwamba mwamuzi aliweza kuithibitisha kwamba ile ni penalty, lakini akaamua kuweza kupeta tu, na watu wakaanza kujiuliza kuna nini nyuma ya hiyo penalty, ama kuna kitu alikuwa hataki kuweza kutengeneza matokeo ama ni nini. Sasa kuna tukio la pili lingine ni kwa Bernard Morrison kuweza kuangushwa ndani ya box na mwamuzi akachukua kama ni fair challenge, na mwisho wa siku akaweza kuendelea na mpira. Sasa maamuzi hayo yote wanasimba na wadau wa soka wengine wameanza kudoubt kuna nini siku hiyo ya mechi, mwamuzi alikuwa upande gani au alikuwa upande wa Da Young African. Sasa TFF na bodi ya ligi waliweza kupitia kamati ya masaa 72 kuweza kuangalia maamuzi ya refa yalikuwa ni sahihi ama ilikuwa ni vipi, kupitia picha za marudio, yani video, wakiweza kupitia nini ambacho kilikuwa pale. Na ukiangalia tukio la Dickson Job, aliweza kusogeza mkono wake katika njia ya mpira, sio mpira ulifuata mkono, bali yeye ndo aliweza kusogeza mkono wake na ukaweza kuhamisha mpira ule. Sasa kitendo hicho TFF imeweza kumbaini refari wa siku hiyo na kuweza kumkuta na hatia ya kuweza kufunika penati mbili za wazi ambazo mnyama Simba huenda angeweza kunufaika kwa kuweza kupata magoli mawili, na scoreboard huenda ingesoma 2-1 huku mnyama Simba akiweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo maamuzi ya TFF yameweza kufanyika na wameweza kutoa taarifa kwamba wamemfungia refa huyo kwa muda wa miezi 6 na kuweza kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sio sahihi baada ya kuweza kufunika penati mbili za wazi kabisa. Kama uliweza kushuhudia, uliweza kuona nini ambacho mwamuzi alivyoweza kukifanya kwenye mchezo huo. Na mchezo huu siku zote huwa una attention kubwa sana, na huenda mwamuzi aliweza kuzidiwa na zile mbio za mchezo, kwa sababu unafahamu kwamba shughuli huwa ni ndefu sana na mambo yanakuwa ni mengi. Mwamuzi asipokuwa na attention, basi mambo mengi huwa yanatokea ndani ya uwanja huo. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ya TFF Baada ya kuweza kufunika mwamuzi penati mbili ambazo mnyama Simba aliweza kustahili kuweza kupata hizo penati, huenda angeweza kupiga zote, angeweza kupata ushindi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.